Mandonga huyu bwana ni bondia wa mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Mimi niko Morogoro Msangu stendi, na huwa kazi yangu nafanya mchezo wa ngumi. Baada ya hapo nakuwa kwenye mabasi mabasi tu.
Ndio.
Nilikuwa na mpambano tarehe 26 mwezi wa 3. Hili pambano hili liliandaliwa na mtu mmoja anaitwa Christopher Magambo. Lakini pambano langu nashukuru Mungu nimefika siku nimekwenda kupigana nikapoteza pambano. Ni hivyo tu.
Pamoja na kupoteza pambano ambalo limekufanya watu wengi wakufuatilie zaidi, licha kuwa sisi tulikuwa tunakufahamu hapo mwanzoni, Karim, mashabiki zako wameonekana kusikitishwa zaidi kutokana na wewe kupoteza pambano lako, na unadhani kiasi gani ilikuwa kiasi cha wewe kufikia kupoteza pambano dhidi ya Christopher Magambo ambaye alionekana kukuzabua? Maana watu wengi wanasema hivyo na sio kupigwa, mzee wangu.
Yaani kikubwa zaidi ninachoelekeza washabiki wangu, pambano langu ni kama maandalizi yalifanyika ya fighting ya mechi hiyo, lakini kikubwa zaidi nawaelekeza mashabiki kwamba katika mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna suluhu. Lakini mimi kilichonikuta kwamba hali ya sitofahamu, nimecheza mechi, lakini mwisho wa siku Magambo akawa amenikatisha safari yangu, maana pambano likawa limeishia hapo. Lakini napenda kuambia washabiki wengi sana katika mchezo wa ngumi, mimi Karim Mandonga naomba samahani kwa mchezo ulivyotokea. Mimi sijakufa nguvu kwa sababu ya kupigwa na Magambo, bado najipanga, nitafute nguvu, nitafute supporter ili niweze kupambana pambano linalokuja vizuri zaidi.
Na nini hasa ambacho unadhani kilikuangusha Karim katika pambano lako kiasi cha kupigwa kwenye knockout?
Yaani kikubwa mno kilichosababisha kapigwa knockout kwamba huyu bondia Christopher Magambo naona amemzidi tekniki tu. Tekniki zake ile mwenzangu na mimi naona zimetofautiana kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio chanzo cha kupoteza pambano hili naona.
Na kwenye ndondi Karim, tunafahamu katika misingi ya kujilinda kwenye boxing huwa tunafundishwa mara zote kuwa kichwa wanasema ni lazima kimove na guard, yani guard yako wewe.
Ndio.
Lakini namna ambavyo nilikuwa nafanya marejeo ya kuitizama ile video, kama wewe wakati kichwa chako kina move au guard yako ina move haikumove pamoja, inawezekana hii ndio ilikuwa sababu ya wewe kuweza kupigwa na kupoteza katika mchezo.
Hizo ndo tekniki wanazosema. Tekniki ni self defense, kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema tekniki yangu mimi imekuwa ndogo, mwenzangu anishinda, kwa sababu inawezekana kwamba mimi self defense yangu imekuwa ndogo, nimecheza sina gadi, inaonekana nimecheza chini ya kiwango kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini mimi ninachosema kikubwa mno katika mchezo huwa lazima ukubali tu matokeo, ukitafuta kona nyingi.
Kwa hiyo wewe Mandonga unakubaliana kwamba pamoja na kuchelewa kumove au kuziba gadi yako, ni kwamba wewe unaamini kwenye machale yako zaidi katika kuziona ngumi zinazokuja, ama ni kwamba uliteleza tu kiasi cha kufikia kupigwa?
Hivyo ni vitu vinakuja kuwa baadaye. Kwa sababu gani? Kusema kwamba kushusha gari chini sio kwa maana ndio kuto kujilinda. Bondia anakuwa na self defense za aina nyingi. Na kuna mabondia anaweza akacheza sawa, gari yake katumia ujanja wa control ambao alikuwa nayo. Ila mimi hapa katika yote yale, yani kiufupi kwamba hii game ilikuwa katika majaribu kama hayo. Kwa maana hapo nachohitajika mimi niangalie tu kosa gani lililotokea kwenye mchezo huu na niweze kukaa chini na ndugu zangu nijishauri, nijijenge na mwalimu wangu niweze kuangalia kwamba mistake zimetokea wapi. Kwa hiyo zaidi zaidi naona kwenye tekniki mwalimu niliokuwa naye anahitajika niwe na mwalimu tena mwingine amuongezee support za tekniki ili mimi niweze kusonga mbele.
Na vipi sasa mwalimu wako anasemaje kuhusiana na kuendelea kukuboresha zaidi pamoja na kudondoka katika mchezo wako ambao ulipigwa?
Mwalimu wangu kwa kweli ni perfect, kwa sababu alijitamba sana kulingana na mchezo huu. Alisema yeye kama ana vitu 40, ametumia vitu 4 kumfundisha Karim Mandonga kwa pambano hili. Lakini mwisho wa siku kwamba mwalimu mimi bado simuone kama ni mbaya, kwa sababu kila siku ananifundisha na anapiga watu. Leo alivyonifundisha kupigwa, Sijamlaumu mwalimu, ila nimeona tu kama mwalimu huyu tuongeze na walimu wengine manguli wazoefu ili tuweze kufika mbali.
Na kwa historia yako Karim, ili ni pambano la ngapi unapigwa kwenye knockout stage?
Kwa historia yangu, kwa mapambano yaliyoingia kwenye rekodi, naona hili pambano la pili.
Unapigwa kwenye knockout.
Ya, napigwa knockout Nilipigwa pambano la kwanza mwaka 2018, nilijitahidi tena nikacheza pambano nikampiga mtu Florida mwaka jana, nikacheza tena nikampiga mwingine nikapata draw, wakasema huyu hajampiga, kulingana anacheza na mashabiki.
Na
Basi na hili pambano langu la nne ambayo nimekutana na Christopher Magambo, ni haya ndio yako kwenye rekodi yangu.
Unawezaje kubalance kati ya kazi yako binafsi ambayo unaifanya, maana umeniambia unajihusisha na masuala ya mabasi, pamoja na kufanya mazoezi ili kuweza kuendelea kuwa fiti zaidi kwenye mchezo wako?
Mimi kikubwa mno nilichoomba mimi supporter sana sana bwana kwa sasa hivi na mechi hii jinsi ilivyoleta histori kubwa, gumzo kubwa kwa haya nikuta mimi nimejaribu kuangalia kitu kimoja au kingine kwa kazi yangu. Mimi inabidi sasa hivi hapa nizidi kuomba supporter kwenye media kama hizi ninazoongea nao, vyombo vya habari kama hivi, kwenye magazeti, nijaribu kuongea nao ili nipate supporter ya maandalizi ya michezo yangu. Na maana kama ninapokuwa na mechi niwe napata maandalizi ambayo ya kuingia kwenye pambano, niwe napata maandalizi yaliyotosheleza. Kwa hiyo najitahidi kuomba washabiki wangu samahani nyingi na waweze kurudisha moyo wao kwa hili lililotokea, ili waweze kunisaidia katika changamoto zinazoendelea huko mbele.
Na vipi kwako Karim, wewe una enjoy kucheza katika stance ipi? Kwa maana unacheza kama orthodox ama unacheza kwenye southpaw, kwa namna ambavyo unafurahi, wapi ambako una enjoy zaidi?
Mimi na enjoy kucheza, nikicheza orthodox huwa na enjoy sana. Southpaw sina utaalamu nao sana, ila naitumia kidogo, lakini orthodox ndio mchezo wangu. Kwa mabondia wananifuatilia bwana ni wengi. Nikisema nianze kutaja majina nitakuwa nachemsha, lakini mabondia ni wengi ambao wananifuatilia KARIM Mandonga, na jina hilo huwa linachanganya pia vile vile, kila mmoja anataka atumie fursa hiyo kwamba huyu Mandonga ni nani, Mandonga ni nani.
Na ilikuwaje ukapata jina la Mandonga? Ni jina lako halisi wewe ama ni jina ambalo ulipewa tu? Yaani ilikuwaje ukapata hili jina?
Ya, mimi jina langu halisia anaitwa Karimu Haribi Saidi, ila kulingana na mchezo huu wa Mandonga huu niliwahi kumpiga mtu na akaacha ngumi, ndio nikaitwa KARIM Mandonga, yani moja kwa moja automatically kama nimezaliwa nalo
Kwa uliwahi kumtengua mtu tendegu kiasi cha kufikia kuacha ngumi na wakakupa jina la KARIM Mandonga.
KARIM Mandonga. Ya,
Sasa mimi nataka nisikie pia kutoka kwako Karim kwamba ni bondia gani ambaye wewe anakuvutia, yani ambaye unaona kwamba da huyu kibongobongo bana anafanya kazi nzuri sana anapokuwa ulingoni, na kwa nini?
bondia ambaye anaopambana sana kwenye kazi ngumu.
Kwenye mapambano tu, yani ambaye unadhani anapambana kwa ajili ya kuiwakilisha nchi, ambaye wewe pia anakuvutia, yani unaona kabisa da mwamba anafanya kazi nzuri na mimi natamani kuwa kama yeye pia.
Yaani mimi leo katika bondia usema ananivutia katika mapambano, mimi bwana bondia ananivutia ni Twaha Kiduku, kwa sababu ni bondia ambaye nilishawahi kuwa naye kambi moja. Ninamuelewa vizuri tu kwamba ni ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo zidi hapo si bondia mwingine tunasema ananivutia Tanzania hapa kama ni bondia mkali au nini, hapana. Mimi nampenda Kiduku kwa sababu ni ndugu yangu wa damu.
Sawa, na baada ya pambano ili kupoteza, inaonekana uwezekano wa wewe kufuatiliwa umekuwa ni mkubwa sana Karim. Nadhani hili utalithibitisha pia katika haya mazungumzo ambayo tunayafanya. Unadhani pamoja na mazingira ya wewe kupoteza pambano lako, unadhani yamekusaidia kwa kiwango gani zaidi watu kukufuatilia wewe na namna ambavyo simu unapokea na mazingira mengine?
Bwana, watu wananifuatilia ni wengi sana, na mimi Mandonga nilikuwa muda wote nacheza mchezo wa ngumi, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kujua watu.
Ndio.
Ila baada ya kupigwa pambano hili, bwana, nimepata kujua kama Mandonga nina fursa, nina shabiki wengi sana Tanzania kuliko bondia yoyote ile Tanzania hapa ya Mandonga. Yani nimeona hilo swala na limeniumiza sana moyoni.
Kwa hiyo vipi sasa maandalizi ya game inayofuata? Tutegemee kuona ukiingia ulingoni hivi karibuni ama ndio unasubiri support ili kuweza kurejea?
Yaani hapo kikubwa mno, sitaweza sasa hivi kusema nikakutuka nikasema bwana naomba labda pambano fulani, ila na bado naomba mapromota huko walipo Wasiweze kunisahau, wakawa wanisikilize Karim Mandonga, na mimi hapa nitajitahidi kisa na mwalimu wangu, na nitajitahidi kutafuta walimu wangu wenginewe ili wazidi kuniwekea vitu zaidi ya hivi nilivyokuwa navyo.
Kwa hiyo wewe uko tayari kurudiana na aliyekupiga kwenye knockout kama ikitokea promoter akaweka mzigo vizuri?
Ya mzigo ukitokea mzuri bwana, hata ukiwa mzigo mbaya, wanasema siku zote ngumi ni mchezo ambao ya kutoka moyoni kwako. Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi kusema kwamba Magambo sitaweza kupigana naye, yaani na maana ikitokea pambano la kupigana na Magambo nitacheza naye, lakini kitu sheria zetu za ngumi lazima ucheze pambano moja au mawili ndio utaweza kumuomba huyo mpinzani wako.
Nini ambacho nawaambia sasa mashabiki na Watanzania ambao wanakufuatilia kwa sasa, kama ukiwa Mandonga kama Mandonga, maana tunamalizia malizia pia mazungumzo yetu?
Bwana, mimi washabiki wangu kwanza kabisa washabiki wangu kwa uwezo wa Mungu bwana, kwanza cha kwanza natanguliza samahani kwa washabiki wangu wa Tanzania wote na nchi ya Tanzania. Na kingine pia naomba washabiki wangu, hata mimi pia najua kwamba imeniuma kama ilivyouma wao. Kwa hiyo mimi kikubwa mno naomba tuchukue kwanza kanuni za michezo yetu. Tukichukua kanuni za michezo yetu, mimi naamini kwanza vidonda vyao vitaisha. Cha pili tutaweza bondia wetu. Kwa hiyo mimi nimekutana na majaribu haya, ni kama Mwenyezi Mungu anaweka kitu cha kumjaribu mtu kwamba je, anapendwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi napenda kusema washabiki wangu wote, Mwenyezi Mungu awape nguvu na Mwenyezi Mungu awaongoze, wazidi kunipenda zidi hapa waliponipenda, na naomba sapota zao ili mimi nifike mbali kimchezo wa ngumi.
Karim Mandonga, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi hapa Tabora, na tukutakie maandalizi mema pia na shughuli zako zingine hapo Morogoro ili kuweza kujiweka vizuri katika mapambano yanayokuja.
Amina, amina, amina ndugu yangu.
Tuko pamoja sana kaka.
Haya, kazi njema.
Haya, shukrani sana.